Benki Kuu ya Tanzania BOT kwa niaba ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepanga kuanza minada ya dhamana za serikali za muda mrefu kuanzia miaka 2, 5, 7, 10, 15, 20 na 25, lakini pia dhamana za serikali za muda mfupi kuanzia siku 35, siku 91, siku 182 na siku 364 kipindi cha mwaka wa fedha 2021-2022. Minada hiyo ya hati fungani itakayoanza Jumanne ya tarehe 6 Julai 2021 itakuwa ikifanyika Jumatano ya kila wiki au siku nyingine tofauti endapo zitatokea siku kuu za kitaifa. Kutokana na data zilizotolewa na Benki Kuu ya Tanzania leo, taarifa za tarehe za minada ni kama ifuatavyo. Tarehe ya mnada ni tarehe 6 Julai 2021. Aina ya dhamana ni dhamana muda mrefu ya miaka 20. Kiwango cha kuponi yani coupon rate ni asilimia 15.49. Tarehe 21 Julai 2021, aina ya dhamana ni dhamana muda mrefu miaka 2. Kiwango cha coupon ni asilimia 7.82. Tarehe ya mnada tarehe 4 Agasti 2021, dhamana ya miaka 25 asilimia 15.95. Tarehe 18 Agasti 2021, dhamana ya miaka 7 asilimia 10.08 ndo kiwango cha coupon yani coupon rate. Tarehe 1 Septemba 2021, aina ya dhamana ni dhamana ya serikali ya muda mrefu ya miaka 15, kiwango cha coupon ni asilimia 13.50. Tarehe 15 Septemba 2021, aina ya dhamana ni dhamana ya muda mrefu ya miaka 5, kiwango cha coupon yani coupon rate ni asilimia 9.18. Tarehe 29 Septemba 2021, aina ya dhamana ni dhamana ya serikali ya muda mrefu ya miaka 10, kiwango cha coupon ni asilimia 11.44. Tarehe 13 Oktoba 2021, aina ya dhamana ni dhamana ya muda mrefu ya miaka 25, kiwango cha coupon ni asilimia 15.95. Tarehe 27 Oktoba 2021, aina ya dhamana ni dhamana ya serikali ya muda mrefu ya miaka 15, kiwango cha coupon ni asilimia 13.50. Tarehe ya mnada ni tarehe 10 Novemba 2021, aina ya dhamana ni dhamana ya serikali ya miaka 2, kiwango cha coupon ni asilimia 7.82. Tarehe 24 Novemba 2021, dhamana ya muda mrefu ya miaka 20, kiwango cha coupon ni asilimia 15.49. Tarehe 8 Desemba 2021, aina ya dhamana ni dhamana ya muda mrefu ya miaka 7, kiwango cha coupon ni asilimia 10.08. Tarehe 22 Desemba 2021, aina ya dhamana ni dhamana ya serikali ya muda mrefu ya miaka 10, kiwango cha coupon ni asilimia 11.44. Tarehe ya mnada ni tarehe 5 Januari 2022. Aina ya dhamana ni dhamana ya serikali ya muda mrefu ya miaka 5, kiwango cha coupon ni asilimia 9.18. Tarehe 19 Januari 2022, aina ya dhamana ni dhamana ya serikali ya muda mrefu ya miaka 25, kiwango cha coupon ni asilimia 15.95. Tarehe 2 Februari 2022, aina ya dhamana ni dhamana ya serikali ya muda mrefu ya miaka 15, kiwango cha coupon ni asilimia 13.50. Tarehe 16 Februari 2022, aina ya dhamana ni dhamana ya muda mrefu ya miaka 20, kiwango cha coupon ni asilimia 15.49. Tarehe 2 Machi 2022, aina ya dhamana ni dhamana ya miaka 2, kiwango cha coupon ni asilimia 7.82. Tarehe 16 Machi 2022, aina ya dhamana ni dhamana ya muda mrefu ya miaka 25, kiwango cha coupon ni asilimia 15.95. Tarehe 30 Machi 2022, Aina ya dhamana ni dhamana ya muda mrefu ya miaka 10, kiwango cha coupon ni asilimia 11.44. Tarehe 13 Aprili 2022, aina ya dhamana ni dhamana ya muda mrefu ya miaka 20, kiwango cha coupon ni asilimia 15.49. Tarehe 27 Aprili 2022, aina ya dhamana ni dhamana ya muda mrefu ya miaka 7, kiwango cha coupon ni asilimia 10.08. Tarehe 11 Mei 2022, aina ya dhamana ni dhamana muda mrefu ya miaka 25, kiwango cha coupon ni asilimia 15.95. Tarehe ya mnada ni tarehe 25 Mei 2022. Aina ya dhamana ni dhamana muda mrefu ya miaka 5, kiwango cha coupon ni asilimia 9.18. Tarehe 8 Juni 2022, aina ya dhamana ni dhamana muda mrefu ya miaka 15, kiwango cha coupon ni asilimia 13.50. Tarehe 22 Juni 2022, aina ya dhamana ni dhamana muda mrefu ya miaka 20, kiwango cha coupon ni asilimia 15.49. Na hizo ndiyo tarehe za minada ya dhamana za serikali za muda mrefu na dhamana za serikali za muda mfupi kama zilivyotolewa na Benki Kuu ya Tanzania BOT. Usisahau kusubscribe channel yetu BizTV kwa habari zaidi za biashara na habari za wanataaluma mbalimbali. Asante.